Uko tayari kutembea na Mungu? Watu wengi wanapenda kutembea na Mungu, lakini kuna gharama za kulipa ili uweze kuwa mtu sahihi kwa jambo hilo lililo gumu sana. Kutembea na Mungu kuna magumu sana. Mimi wakati Mungu anataka nimtumikie, Mungu aliniambia niache mali zangu zote, niache na watoto wangu wote, niache na chochote nilichokuwa nacho, nibaki mimi peke yangu, niache na nguo na kiatu na kila kitu. Unaondoka kwenye mji wako uliotabikia, unatembea unauangalia kwamba ule pale na unauacha. Natoka siku niliondoka sikuwahi kurudi. Kwa mfano kama unanielewa. Kutembea na Yesu kuna ugumu wa ajabu sana. Unaweza ukaambiwa unatakiwa ufunge saa hii, mafungo ya dharura. Umepika ugali wako vizuri na mrenda na cabbage sijui na nini, umeunga na nazi, unaambiwa stop. Don't eat. Mungu anatamani sisi tulio watu wake tuweze kutembea naye kama alivyokuwa Henoko, Ibrahim, Daudi na wengine. Mungu anapotaka kutembea na wewe, ana twist akili yako, ana twist matumizi ya akili yako, ana twist njia zako. Anaweza akakuhamisha kwenda sehemu na unaonekana kama chizi, lakini upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kutembea na Mungu. Mungu anatamani tutembee naye. Uko tayari kutembea na Mungu? Uko tayari kuacha vitu vyako? Uko tayari kusikiliza sauti ya Mungu? Uko tayari kuwa mnyenyekevu? Uko tayari kusema Mungu niko mahali hapa? Uko tayari kupiga magoti mbele za Mungu, hata kama ni mwanaume, hata kama una cheo kikubwa gani, hata kama ni mwanamke, hata kama una urefu wa kiasi gani, hata kama umesoma kiasi gani. Mungu haangalii usomi, Mungu anaangalia utayari. Lazima fuzi nyingine uchomoe. Mungu anachomoa fuzi. Mimi nilikuwa natembea njiani naimba. Sasa naimbaje njiani? Naimba njiani jamani, naimba. Wanasema yule mwanamke mzuri vile ameharibikiwa jamani. Na si wanasema tu yule mwanamke mzuri vile ameharibikiwa jamani, ameharibikiwa jamani. Ameharibikiwa, amechanganyikiwa jamani. Wamemloga. Mwanadamu atakugeuka hata kama ni baba yako. Mwanadamu atakugeuka hata kama ni mama yako. Mwanadamu atakugeuka hata kama ni dada yako. Lakini Mungu hatakuacha kama utaamua kutembea pamoja naye. Sema Mungu hamuachi anayempenda. Wewe ulioko mahali hapa, Mungu anakupenda kwa sababu umeacha kitanda chako, umeacha kazi zako, umekuja mahali hapa ili utembee na Mungu mpaka ujikane kwamba saa 12 naamka, naoga, navaa, naenda kanisani. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananisikiliza mahali hapa? Mungu haangalii anatuma nani, anaangalia aliye tayari. Kutembea na Mungu unaondoka wakati wowote, wakati unaofaa na usiofaa, wewe ni askari jeshi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakiwa uachane na watu uliowazoea na kuwapenda. Anakutenganisha na hao watu uliosoma nao, anakutenganisha nao. Ni wazazi wako, anakutenganisha nao. Ni rafiki yako, anakutenganisha nao. Wafanyakazi wenzako, anakutenganisha nao. Ni utaratibu wa Mungu kwa yule anayetaka kutembea na Mungu. Lazima uendane na majira yake. Hapo ndipo kuna kupishana naye. Ana uwezo wa kuruhusu magumu kwako. Lazima uende na majira. Majira ya Mungu kuna wakati ni majira ya kulia, lazima ulie. Mwambie Mungu, najua ni majira yangu kupitia hapa. Tuseme Mungu ameniacha. Mimi naombaga, mimi natoa sadaka, mimi naenda kufagia kanisani, mimi naimba. Ni majira yako ya Mungu yamefika kuinjiliwa kwako. Mungu anakushepu, Mungu anakutengeneza, Mungu anakufinyanga, Mungu anakuchomoa kwenye mapepo, Mungu anakutoa kwenye asili ya kuzaliwa kwako, Mungu anatengeneza njia. Maana viboko vya Mungu si lazima abebe kiboko. Haleluya. Mbona sijasikia mnashangilia? Mbona mna sema kutembea na Mungu kuna mambo mengi. Wewe unajiandikia mchanganuo wako na uandike. Wewe uliumbwa, wewe ndio Mungu. Tumeumbwa wote kwa sura na mfano wa nani? Na dada mmoja akawa anaomba mwanaume, kila akiomba mwanaume analetewa mwanaume mwenye kanuni. Mwenye kanuni. Mwanaume mwenye nundu. Si mnawajua wale wanaume wenye nundu? Watu sio mwanaume tu. Kila akiomba nundu, Akasema, akabadilisha maombi, akasema sitaki mwanaume. Lakini ile nuru ilitimiza wajibu wake. Kuolewa na kuoa hawaangalii sura, wanaangalia makubaliano ya rohoni, mnatembeaje? Bwana Yesu. Haleluya. Kuoa na kuolewa, unajua kwa nini tabu zimekuwa nyingi? Unaangalia sura, unaangalia sharafa, nywele ameenda kwa kinyozi ameweka kanta, unataka mwenye kuweka sikio eleni. Sikiliza, Mungu haoni hayo. Wewe kama ni mdada, wewe angalia wewe mwenye kuruka na mti, kama ana akili kichwani ya kuleta matumizi nyumbani, wewe piga makofi kaolewe. Wewe kaka, kama ni mwanamke, taangalia yule ambaye atakuita mume, wewe pambana naye. Hapo ulipo unahitaji unyenyekevu, unahitaji kile Mungu anachotaka ufanye, wewe kafanye. Mpendwa, wacha nikwambie, wewe kafanye, wewe kafanye, wewe kafanye. Mungu yu hai na Mungu yupo na sisi na Mungu yupo na wewe. Mungu anakusubiria wewe uwe na maamuzi thabiti yanayotoka ndani ya moyo wako, na wala usijihurumie kwa chochote. Mpendeze Mungu, Mungu atakupendezesha. Mpendeze Mungu, Mungu atabadilisha maisha yako. Mpendeze Mungu, Mungu atainua uzao wako. Mpendeze Mungu, atabadilisha maisha yako. Jambo lolote unaloona linatokea kwa wanadamu, Mungu huwa anaruhusu litokee. Lazima ukubali kujifunza kuwa mwanafunzi. Lazima umsikilize mkalimani wako amesema nini. Leo nasema habari ya kutembea na Mungu, lakini unatakiwa utii na ufanye sawasawa na Mungu anavyotaka ufanye. Mimi nitakuhubiri kweli kweli, lakini je, wewe unayesikilizishwa unasikia, unafanya sawasawa na ulivyosikiliza hayo mahubiri? Utii ni mlango mkubwa sana. Utii ni mlango mkubwa sana. Kwa hiyo kumbe laana inakuja usiposikilizisha, usikie ile sauti ya Bwana Mungu wako, kufanya sawasawa na ulivyosikia. Bwana Yesu, nikitamani kile cha kwako, lazima niwe mnyenyekevu, lazima niwe mstari wa mbele, lazima niwahi kanisani, lazima nilinde nafasi yangu kama Elisha alivyolinda nafasi yake. Aliilinda kwa Eliya, hakuachana na Eliya, aliambatana na Eliya hadi siku anaondoka, akashuhudia anaondoka, akashuhudia